Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato,
Akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa.
Namwamini Roho Mtakatifu,
Kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku,
Tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Twende Article 21 ukurasa wa 26. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Ee Bwana, muongoze rais wetu.
Umpe hekima na haki yako.
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu.
Na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando kando ya maji,
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie tuwe chumvi ya dunia.
Kama nuru ya ulimwengu.
Utukufu wako uijaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Tupate sala ya siku. Jumapili ya 14 baada ya siku ya Utatu. Baba, wewe ndiwe mwanzo tena wewe ndiwe mwisho, mwenye mamlaka juu ya vyote ulivyoviumba. Tunakutambua uwepo wako katika kila hali ngumu tunazozipitia. Tusaidie, twakuomba hili katika mafanikio yetu yote, tuweze kujifundisha unyenyekevu wa Yesu aliyeacha utukufu wake wa mbinguni kwa ajili yetu, na katika shida zetu zote tukutambue wewe kwamba ndiwe Bwana. Amen. Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha na kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tushirikiane hapo sote sala ya kuombea neema.
Mungu
Mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, tulinde mchana kutwa
tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako, tutafute ufalme wako kwa tuone katika kila mmoja wetu.
Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Yu mwamba Bwana Yesu, yu mwamba, haleluya, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba, yeye tegemeo Bwana Yesu, tegemeo, haleluya, tegemeo, tegemeo, tegemeo Bwana Yesu, tegemeo, yeye mtetezi Bwana Yesu, mtetezi, haleluya, mtetezi, Yesu mtetezi, mtetezi, Yesu mtetezi, yeye aliye juu mtetezi. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, na kuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote wanaokabidhiwa. Uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Tushirikiane sote kurasa wa 31, article 29, sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea
Maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi sala zetu zimekomea pale, na basi kwa kuwa kuna mahitaji mbalimbali ndani ya maisha yetu, ningeomba kwamba tusimame tumwabudu Bwana, tuendee katika hizi hoja, Bwana azidi kututenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa, wengine tunatafuta kazi, tuko mahali hapa, wengine ni kwa sababu ya ndoa, tuko mahali hapa tunayo ambayo tunaona kwamba hali zetu hazikai vizuri, na Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetufundisha vizuri kupitia kwa mhubiri akisema ya kwamba wakati mwingine Mungu anagairi kwa yale ambayo tunayatenda na ni kwa sababu ya makosa yetu na maovu yetu, lakini Mungu ni mwaminifu. Wakati tunanyenyekea, wakati tunamuita, Bwana anafanya jambo jema ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo ni wakati huu tunaponyenyekea mbele za Bwana, tumwamini ya kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini ya kwamba ni mwaminifu. Tumwamini ya kwamba wakati wote tunapokusanyika Bwana yuko katikati yetu na atafanya makubwa na ya ajabu. Kwa hivyo tunyenyekee mbele za Bwana, tumuombe mchana huu wa leo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Anapolituma neno atahakikisha kwamba limefanya kazi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, Ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba mwema, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu mwema, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Yesu mwema, uniongoze Bwana, uniongoze. Sema Yesu, uniongoze Bwana, uniongoze. Jehova, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, Baba, siwezi peke yangu, siwezi Baba, leo nitawale Bwana. Yesu mwema, unitawale Bwana, unitawale. Jehova, uniinue Bwana, oh Baba, uniinue Bwana, Yesu mwema, unitawale Bwana, unitawale. Yesu unitawale Bwana, unitawale. Yesu mwema, uniponye Bwana, uniponye, uniponye, uniponye Bwana, uniponye. Jehova, nishike mkono Bwana mwema. Hebu tumwambie Yesu leo tushike mkono. Tumwambie Bwana majeshi atushike mkono. Hebu twende mbele za Bwana tumwambie Yesu atushike mkono katika maisha yetu. Kweli hatuwezi peke yetu, tunahitaji atuongoze, tunahitaji ya kwamba akatuponye, tunahitaji nguvu zake ziendelee kukaa katika maisha yetu. Yeye ni Mungu mwema, ana upendo, ana nguvu, yeye ni mwaminifu. Bwana anaweza, Bwana anatenda makubwa. Sante Mungu wetu, Baba wa upendo, Baba na mwenye nguvu, Mungu mwenye ushindi na Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea Bwana masaa haya, tunapondeka Jehova mchana huu wa leo Yesu. Bwana ukatutende mema, Bwana ukatutende mema, Jehova ukatutende mema, Baba katutende mema, katutende mema Jehova, katutende mema mchana wa leo, katutende mema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katutende mema Jehova, katutende mema Baba. Tunanyenyekea kama wanao, tumeazina kukosa Bwana, na kama neno lako limekuja Bwana kwa wakati mzuri, ya kwamba Bwana watu wa Ninawi walikuwa Bwana katika maovu, ukamtuma Bwana mtumishi wako Yona akaenda kuambia kwamba katika siku 40 zinazokuja Bwana mji wa Ninawi Bwana utateketea, mji wa Ninawi Bwana wa mfalme utaangamizwa. Waliposikia Bwana habari njema, wakaanza kutubu, wakaanza Bwana kunyenyekea, wakaanza kutafuta wewe Mungu wa kweli unayeishi. Bwana, hata sisi tunanyenyekea mchana wa leo, tunanyenyekea Bwana maana ni wenye dhambi. Tunanyenyekea Bwana kwa sababu hatupendezi. Tunanyenyekea Bwana kwa sababu sisi ni wachafu.
Tunanyenyekea Bwana kwa sababu hatustahili mbele zako, lakini Bwana umetupatia neema, Bwana umetupatia nguvu, Bwana umetupatia ushindi, Bwana umetupatia leo mema, na ndio maana Bwana umetuwezesha tukaingia ndani ya nyumba yako ili Bwana kukuabudu. Tunaomba sifa zetu zikapate kibali mbele zako, maombi yetu Bwana Jehova yakapate kibali mbele zako, kwa utukufu na nguvu zako, kwa utukufu na nguvu zako, kwa utukufu na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tutende mema Mfalme, ili jina lako Bwana likainuliwe. Asante Bwana kwa sababu unaweza. Asante Bwana kwa sababu unastahili. Hakuna kama wewe, hakuna Bwana kama wewe. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama oh Yesu, unaweza, unaweza, tuimbe sote, unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama Jehova, unaweza, unaweza, Yesu mwema,
Unaweza, hakuna kama wewe.
waokoa, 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 Bwana, waokoa, hakuna kama Yesu. Wainua, wainua, Baba wainua, Jehova wainua, hakuna kama. Na tuombe. Baba Mungu wetu wa rehema, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunanyenyekea Bwana kwa kipindi hiki Mfalme, acho Bwana umenena nasi ewe Mfalme siku hii ya leo, ya kwamba Bwana kama watu wa Ninawi Bwana waliposikia habari zako waliweza Bwana kukutafuta, waliweza Bwana kunyenyekea, waliweza Bwana kupondeka hata kuvaa mavazi ya magunia, kuonyesha ishara ya unyenyekevu mbele zako. Na Baba, walipotubu dhambi zao, Bwana, mstari ule wa mwisho unasema ya kwamba wewe Mungu kutoka mbinguni ukagairi tena, ili Bwana usiwatende mabaya kama vile ulivyo Bwana waapia. Na Baba, tuko mbele zako hata masaa haya, maana neno lako Bwana ukalisema ya kwamba tunaposema kwamba Bwana hatuna dhambi tunajidanganya Bwana wenyewe, na wala ukweli Bwana haukai ndani yetu. Lakini wakati tunatubu dhambi zetu, Baba wewe ni mwaminifu, utatusamehe, utatutakasa. Bwana, tunaomba mtakaso Bwana wa ajabu, tunaomba utakaso wa ajabu ndani yetu. Tutakase Jehova, takasa Bwana viongozi, takasa Bwana kina baba na kina mama, takasa Bwana vijana, takasa Bwana watoto wadogo, ili Baba tunapoweza kutumikia tukaone nguvu zako ndani ya maisha yetu. Baba, Roho wako aliye mtakatifu uliyemtuma kwa ajili yetu kutuletea Bwana ponyaji, kutuletea Bwana nguvu mpya, naomba achukue nafasi ndani ya maisha yetu. Tuna mahitaji Bwana mbalimbali mahali hapa, naomba Kristo kutana kila hitaji ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika Bwana kwa walio wagonjwa, Yesu ukawaponye. Tunakualika Bwana waliovunjika moyo, Yesu ukawainue tena ukawatie nguvu. Tunakutukuza Bwana kwa sababu mwaminifu. Bwana, ambao wanatafuta kwa ajili ya kazi, endelea kufungua milango ya baraka ndani ya maisha yao wanapotafuta kama neno lako Bwana, wakapate kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Ambao Bwana wanasoma ni wanafunzi, Bwana makomi korona ukawaongoze, ukafungua akili zao wanapofundishwa Jehova, Bwana ikawe mfalme, Bwana baraka njema kwa ajili ya watu wako, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako hili. Tunaomba Bwana umoja, tunaomba amani yako, tunaomba nguvu yako Kristo. Baba, ulipomwambia Bwana Petro ya kwamba juu ya mwamba haitalijenga kanisa, na Baba milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Tunajua ya kwamba Bwana shetani analo vita dhidi ya kanisa lako, lakini Baba, kwa uwezo wa nguvu zako Baba tutashinda. Kwa uwezo wa utukufu wako Baba, sisi ni washindi, na tunatangaza Bwana maisha yetu ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Katusimamishe Bwana kwa sababu mwaminifu. Haya yote Bwana tunaomba ya kwa imani tukusaidie, tutayatenda, maana wewe unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tuseme amina, tumpatie Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Kristo? Amen.
Abigail Kamlas, njoo mbele.
Naomba wengine waketi anapokuja.
Praise God. Praise God once more. Nami kwa wenye wanijui na wenye ni wageni, majina yangu ni Abigail Juma, mtoto wa Kamrus na dada Millicent, mtoto wa sita, na niliokoka tarehe 26 mwezi wa 8 2017 nikiwa darasa la 6. Basi huyu Yesu alinipata msichana asiyefaa machoni pake. Nilikuwa sieti wazazi, nilikuwa mchokozi, nilikuwa muongo na mengi ambayo Mungu alinikuta nayo, akanitakasa na damu yake. Basi nikarudisha dhambi zangu msalabani. Sijakuwa mkamilifu wala njia haijakuwa rahisi, lakini ninachoamini kwamba unapotembea na huyu Yesu na unapochagua mwenendo wake, basi mengine yote anakuzidishia kwa urahisi. Basi nashukuru Mungu amezidi kunipigania, nikamaliza kidato, nikamaliza class 8 na huyu Yesu akiwa naye. Na basi hata form 4 Mungu aliniwezesha. Na pia nitazidi kumshukuru Mungu maana ameniwezesha nikapata shule university Nairobi. Na kwa uwezo wake nitasafiri leo jioni, basi natakikana kuripoti shuleni kesho. Basi mimi ningependa niwaage na niwache na Yesu na niwakumbushe kwamba kama mimi nilipoanza nikiwa darasa la 6 kusimama naye, basi hata wewe mama mkubwa, uwe na watoto usiwe na watoto, uwe mtoto mchanga, uwe mtoto wa darasa la 3, darasa la 4, kama mimi nilipookoka nikiwa darasa la 6 na Mungu amezidi kunipigania mpaka wakati huu, basi Mungu ana uwezo wa kuokoa yoyote ile na kumtembeza katika njia inavyofaa katika nchi yetu ambayo imejaa machafuko mengi. Amezidi kunipigania. Na basi ningependa niwache na amani na mzidi kuniombea, maana mimi ni wenyu, sitawacha kamwe. Nitakuwa na nyinyi kwa mwenendo, kwa njia ya Kristo, nami mzidi kuniombea ninapoenda shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Tumpigie makofi mazuri Mwenyezi Mungu wetu. Kanisa hili limebarikiwa, na ni ombi letu kwamba magraduates watazidi kupatikana ndani ya kanisa hili. Amen. Biblia inasema ya kwamba hatutakuwa mikia. Tutakuwa nini? Tutakuwa nini? Yaani hatutakuwa watu wa nyuma nyuma, hatutakuwa watu wa mwisho mwisho, tutakuwa watu wa kwanza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ishara njema ya kwamba mtoto wetu alifanya vizuri, kwa sababu huwezi itwa tu university kama hujafanya vizuri, si ndio? Kwa hivyo alifanya vizuri na tunashukuru Mungu kwa hilo, na tuna imani ya kwamba tutasonga mbele, tutazidi kumuombea Akiwa kule, na zaidi ya yote tunamwambiaje akifika kule? Akatie bidii, akasome, akashike mafundisho, si ndio? Kwa sababu pia kule shule nako kuna sarakasi zake. Lakini kwa neema ya Mungu tunaomba kwamba amlinde na muhifadhi ili alete pia nidhamu na heshima ambayo anatoka nayo hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tunyoshe mikono yetu.
Nimesahau sijawaambia naenda kusomea nini. Naenda kusomea ualimu wa sekondari.
Ya, kuna walimu wengi nafikiri, si ndio? Tutapata walimu wengi. Kanisa limebarikiwa na walimu. Huku mbele kuna walimu wa kutosha. Hapa kuna walimu. Tuesday I was here na nikaona walimu wengi wanatoka hapa. Amen. Kwa hivyo Mungu endelee kutubariki wapendwa. Amen. Sawa sawa, tunyoshe mikono yetu tunapomwombea dada yetu na kwa neema zidi kubarikiwa zaidi. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii uliomlinda Bwana mtumishi wako Bwana Abigail katika masomo yake ya Bwana shule ya upili, na zaidi tu Bwana ukamuongoza na kumfanikisha Bwana kwa grade aliyoipata na hata kuitwa na kujiunga katika Bwana chuo kikuu. Tunakushukuru kwa yale yote ambayo Bwana uliyatenda, ulimlinda na ukampigania, na hayo yote Bwana uliyoyafanya, hata Bwana ametoa shukrani akisema ya kwamba ni wewe Kristo uliyemsaidia katika masomo yake. Na zaidi ya yote Bwana tunamkabidhi mwako mikononi anapojiandaa na kujitayarisha Bwana kwenda kujiunga na chuo kikuu Bwana kule sehemu za Nairobi. Tunaomba Bwana neema yako ikamtoshe. Tunaomba Bwana ulinzi wa ajabu barabarani kote ukamfinike Bwana kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili Bwana anapofika sehemu zile Baba tutazidi kukushukuru kwa sababu mwaminifu. Pamoja na masomo yake Bwana tunamkabidhi mwako mikononi, ya kwamba utamsaidia Jehova na kila atakalolifanya katika bidii na masomo yake Bwana, ewe Jehova Kristo utazidi kuonekana wewe, maana wewe ni mwaminifu. Pamoja na familia ya mtumishi wako Jehova Bwana, tunaomba neema iwatoshe Bwana, nguvu zako zidi kuonekana mahali Bwana wanatafuta kwa ajili ya msichana huyu. Yesu kafungue milango ya baraka ndani mwao katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana hawatakosa. Ikiwa Bwana ni kwa ajili ya school fees, e Baba, o Bwana fungua milango ya baraka kwa ajili ya hiyo, ili Mungu ukainuliwe kwa sababu mwaminifu. Tunaamini Bwana haya utayatenda kwa utukufu wako, na zaidi ya yote Bwana ikawe kielelezo kwa wanafunzi wengine ambao Bwana wamebaki, ili Baba tuendelee kuomba mema, ili Kristo tuendelee Bwana kutangaza jina lako, maana Kristo unastahili. Tunaomba yote kwa imani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Mtu aseme amen. Tumpigie Yesu makofi, sadaka, vigelegele kwa Yesu, maana anaweza. Ni changamoto moja yapo kwa wale wanafunzi ambao bado wanasoma. Tuko na form 4 hapa. Form 4. Tuko na form 4. Mikono juu. Mikono juu. Form 4. Naona kule nyuma ni watoto.
Wako shule.
Wako shule. Oh, sawa sawa. Tutazidi kuwaombea, tutaomba namba ya hiyo na majina yao, tuendelee kuwaombea ili mwakani ama mwaka unaokuja tuendelee kuomba maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki tunapoendelea na ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama sote kwa ajili ya matoleo yetu sadaka kwa pamoja. Tutaimba wimbo wa 377, 377.
Simame sote.
Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya matoleo mbalimbali watumishi wako Bwana tumeweza kutolea Jumapili hii ya leo. Asante Mungu wetu wa neema Bwana, maana Mungu umetubariki na hiki Bwana ni moja yapo ya zile baraka ambazo Bwana umetubariki. Tunaomba kwamba Bwana ukazikubali dhabihu hii ikawe Bwana manukato mbele zako, na zaidi ya yote tunapoendelea Bwana kukutumikia utafanya makubwa na ajabu ndani yetu, maana Mungu mwaminifu. Bariki kazi zetu mbalimbali na jina lako Bwana likazidi kuinuliwa kwa sababu mwaminifu. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikiwa leo ilikuwa ni siku ibada ilikuwa inaongozwa na wanarika, na tunaamini kwamba tumebarikiwa. Tumebarikiwa? Amen. Asante kiongozi pamoja na mhubiri wetu. Tuwapigie makofi mazuri. Na tunazidi kuomba kwamba hii huku kutakuwa kunajaa kila siku, si ndio? Maana mhubiri amehubiri, tuko na kiongozi, bado leaders ama bado kazi ya Bwana inahitaji kutendwa, kwa sababu Yesu akawaambia kwamba Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana akitubariki hata kanisa zima tukiwa maleaders itakuwa ni baraka kwa Bwana. Amen. Kwa hivyo wakati huu naomba nimwalike ndugu yangu Fundo aje atuongoze kwa kipindi ambacho kipo mbele yetu kwa ajili ya kusimama na wanakaya, si ndio? Si tunapenda vijana, si ndio? Tunapenda vijana, si ndio? Kwa hivyo vijana wakue, ni sisi wazazi tusimame na wao na tuwasaidie katika kuwaongoza na kuwaelekeza katika mambo yaliyo mema, na zaidi ya yote wanapokaa mahali hapa kanisani, sisi ni viongozi, tuendelee kuwashika mkono kwa sababu wako na mambo mengi wangeomba kuyafanya. Kwa hivyo karibu ndugu, tuendelee na hicho kipindi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi ndio nimepewa steering ya youth kuweza kusimama kwa ajili ya handshake yao. Neli, kulikuwa kuna vitu unasema ni wapi ne? Basi ukiwa hapo, hii tunataka tufanye kikapu kwa ajili ya wana youth, ni watoto wetu. Ukiwa na chochote uje tuweke katika kikapu hiki ili nao waweze kupata kitu katika akaunti yao. Tunajua youth wako na miradi yao, si ni hivyo? Na kwa sababu ya hiyo tusimame na wao sasa. Tupate chorus kwa dada yetu Madedo.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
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 Hatujaacha mtu nyuma, si ndio? Tumewasupport vijana wetu, si ndio? Okay, naamini kwamba Mungu atawatenda mema kwa ajili ya hiyo. Tuombe kwa ajili ya haya matoleo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya matoleo haya ya kusimama na vijana. Tunaomba ya kwamba Bwana wapatie neema, na zaidi ya yote Bwana, waliosimama na vijana hawa, zidi Bwana kuwamiminia baraka zako Mfalme, usiku na mchana kwa utukufu wako, kwa sababu Kristo unastahili. Tunaomba ya kwamba Bwana utakuwa na sisi milele na milele, maana Mungu mwaminifu. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Ibada yetu leo inaisha mapema. Amen. Tuendelee na ibada ama? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisani mahali kukiwa na neema, utakuta hata watu wamefunga ibada na watu wanakaa kanisani. Lakini wakati hakuna neema ya Bwana, ibada hata ikifika katikati utaona watu wanatoka. Mshawaona vitu kama hivyo vikifanyika? Kuna wakati tulisema kwamba tumechukua masaa mengi, like almost like 3 hours watu wakiwa kwa ibada. So tulipomaliza ibada tukafikiri kwamba watu wataenda nyumbani mapema. Tulipomaliza ibada tumetoka tumeenda kubadilisha nguo zetu. Tulipokuja kanisani tunao watu wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kwamba neema ya Mungu iendelee kututosha. Amen. Tupate nafasi ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Maandiko yanasema kwamba nalifurahi waliponiambia. Maana Daudi aliona hakuna kule nje, aliona kuna shida, aliona kuna tabu, aliona kuna stress. So aliposema afadhali nikae nyumbani mwa Bwana, akasema nami natamani niendelee kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Amen. Wangapi tunatamani kuendelea kukaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yetu? Kupitia hiyo mikono nami nitauliza swali hii. Wangapi tunapatikana Jumanne? Sio ile mikono ilikuwa mengi. Tunatamani kukaa nyumbani mwa Bwana, si kusema tu natamani nione vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunatamani kupatikana Jumanne? Ni masaa ya jioni, si ndio? Haleluya, mkono juu. Amen. Jumanne nitakuwa hapa, nitaona hiyo mikono na nitakuwa niko na rekodi zangu, nitaanza kuandika majina ili tujue kwamba Yesu yuko na wanafunzi wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya majina hayaandiki hapa, yanaandikwa hata kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kwamba tujitahidi kumtafuta Kristo, kwa sababu kwa njia hiyo pia tunamtafuta. Amen. Alafu siku nyingine ni ya Ijumaa, si ndio? Tuombe Mungu jalia na atatupatia nguvu, hatutashindwa, tutazidi kusonga mbele. Alafu lingine la mwisho tukimalizia, pale nyumbani hukai peke yako, si ndio? Pale kwenu hukai peke yako, kuna majirani, uko na watoto wako, pengine hata uko na mume wako, pengine hajafika mahali hapa. Hebu anza kumnong'onezea, mwambie kwamba kule kanisani kuna mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kule kanisani kuna mazuri, asipitwe na haya mazuri. Amen. Na katika hayo pia itabidi maisha yetu yakae vizuri, maana wengine tunahubiri na matendo yetu, tunahubiri na kuongea kwetu, tunahubiri na vile tunavyoishi. Kama maisha yako kweli yamebadilika, mtu mwingine naye ataona kweli mahali anaenda ni mahali pazuri kwa mimi naweza enda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie wapendwa, na Bwana atutende mema, na zaidi ya yote tuone utukufu wa Mungu. Basi kwa niaba ya wazee wa kanisa naomba niombe salamu. Na kabla sijaomba salamu, kwa nini nataka kuomba salamu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hanijui? Kuna mtu hajanijua bado? Maana leo ni Jumapili yangu ya pili. Oh, amen. Naitwa Mwinjilisti Gabriel Piko, na kwa neema ya Bwana nimeokoka mchana huu wa leo akiwa Kristo na mkombozi ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka ama ninaitwa ama natoka sehemu za Rabai, kwa hivyo mimi ni Mijikenda. Amen. Mijikenda wako wapi? Mijikenda. Oh, nilifikiria niko peke yangu. Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Mazima. Kumbe naangana kuboronga hapa Kiswahili, kumbe kuna watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri. Wale wengine wana Wakikuyu wanasalimianaje? Maana kuna Wakikuyu hapa, si ndio? Hawakosi, si ndio? Wanasalimianaje? Nawasikia. Mwanzani wa Wataita wapo? Wanasalimianaje? Bwana Yesu. Aya, Waluya wapo? Mrembe, si ndio? Aya, Waluo? Oh, upako Yesu, si ndio? Najua hata mimi msinione hivi, kwingine hamtaanza kunisengea sengenya, najua kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kina nani ambao nimewasahau? Wakamba. Wanasemaje Wakamba? Ah? Enda kwa tienga ya, enda kwa tie tata. Hamjui? Hamjui? Ni sawa sawa. Tunashukuru Mungu kwa yote, naamini kwamba tunaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jumapili inayokuja kutakuwa na ibada sehemu za SK Bokole. Bokole ni wapi? SK Bokole Magongo ya askofu atakuwa hapo kwa ajili ya ibada, na tunajua nafikiri program za askofu zinavyoenda, anapokuja katika archdeaconry yetu, wachungaji wote ambao wako kwa zamu, basi tunastahili kuambatana na askofu. Asifiwe. Kwa hivyo niliomba kwamba niwe mmoja wao nikiwa mwinjilisti, kwamba tukafanye ibada pamoja na baba askofu kwa ajili ya yale yote na maendeleo ya parokia ya archdeaconry yetu ya Changamwe. Kwa hivyo ninaomba salamu zenu nikifikapo kule nikawaambieje watu wa SK Bokole. Amina. Pia nawaombea baraka njema, wiki njema, na pia Jumapili hiyo Bwana akazidi kututenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba kwamba tupatikane katika ibada zetu za katikati ya wiki. Jumamosi ni wapi? Kwa yule mzee, si ndio? Anaitwa nani? Josephat. Haya, sawa sawa. Naomba tukue kwa wingi ili tuendelee kueneza Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa la kwanza pia lilikuwa na juhudi hiyo, na kupitia kwa juhudi hiyo kanisa lilizidi kuongezeka siku baada ya nyingine. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba tunapoendelea kufanya hivyo nyumba kwa nyumba, Kristo atazidi kuinuliwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia itakuwa ngazi moja hapo ya kanisa letu kuendelea kusonga mbele. Amen. Amen. Basi naomba tusimame tumalize maombi, kama hakuna tangazo lolote kupitia kwa wazee wetu wa kanisa. Ametenda maajabu na
Siwezi kueleza, siwezi.
siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ni kweli ya kwamba Bwana umetenda maajabu ndani ya maisha yetu. Siku hii ya leo Bwana umetutawala, Bwana umetuinua kupitia kwa ibada hii. Katika neno lako Bwana umesema nasi na Bwana umetuongoza inavyokupendeza katika Bwana ibada hii. Jina lako Mfalme likainuliwe na likaabudiwe siku zote Bwana za maisha yetu, kwa sababu wewe ndiwe mwanzo na mwanzilishi Jehova katika imani yetu. Asante kwa haya yote Bwana, maana Mungu tumekusifu kwa njia mbalimbali, na zaidi yote Bwana umejitukuza.
Tunaendelea Bwana kunyenyekea ili Mungu wetu wa majeshi ukainuliwe. Na zaidi ya yote Baba, tumefika tamati katika ibada hii. Tunaomba kwamba Bwana uwepo wako uende nasi. Tunaomba ya kwamba nguvu zako Bwana zitutawale. Tunaomba Bwana kibali na utukufu wako kwamba Bwana juma hili litakuwa la baraka ndani ya maisha yetu. Bwana, mahali popote tutakapoingia Jehova na kutoka, tunaomba nguvu zako na uwezo wako. Tunaomba ushindi wa ajabu. Wale wote Bwana tunaoenda kwa ajili ya kazi mbalimbali, tunaomba kwamba Bwana wewe mfalme ukatutangulie kwa kazi zetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaofanya biashara mbalimbali, tunaomba neema yako na mkono wako ukasimame na sisi tunapotafuta riziki. Bwana ukatubariki, maana wewe ni mwaminifu. Bwana, tunaoenda kwa ajili ya masomo, Bwana enda nasi Kristo, ili Bwana jina lako likainuliwe. Na katikati yetu Bwana tuko na shule ambayo inaendelea. Bwana, tunaikabidhi mwako mikononi. Walimu wanaofundisha mahali hapa, wafanye kazi wote Jehova, administrative wote Kristo Bwana ya shule yetu tunaikabidhi Bwana mwako mikononi, ya kwamba utajitukuza Bwana, ikiwa watumishi wako wamejitoa kwa ajili ya kufundisha Bwana watoto, naomba Mungu usiwaache. Naomba Bwana wakawe baraka walimu wote na wafanye kazi wote Bwana kwa utukufu wako, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana, tunajiweka mbele zako kwamba Bwana utatulinda, utatupigania tunapopatana Bwana katikati ya wiki Jehova, kwa ajili ya ibada Bwana mbalimbali, tutazidi Bwana kulisifu jina lako kwa sababu Kristo unastahili. Tunaomba hayo yote Bwana kwa imani katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja ya milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyo yenu na kuwathibitisha katika kila tendo jema, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nasi sasa na hata milele. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri tunapopewa wimbo ama tunapopata praise and worship wakituongoza kwa praises tukitoka nje. Na tukitoka nje pia tutakuwa tunasalimiana pale nje tukiagana kwa neema ya Bwana.